Kaleso abibyo kaleso onanja kalube.
Oh, naza mwana ya Nzambe.
Leo hii kwenye stori za kitaa. Mpenzi mtazamaji wa Bmamba TV waligani pote ulipo, na hii hapa ni media yako janja yenye kupa habari zenye ukweli na uhakika ndani yake, nawe mtangazaji wako Kevo TZD the super presenter Mr Content on this one. Bana, nyuma kamera tupo na mchina mweusi Mr Mavumba, na leo kwenye mic zetu za Bmamba tupo na mtu amazing sana na muita bana Wahifadhi Dragon. Bana, huyu hapa ni mtu mkubwa sana, mtu mwenye talent yake ya kipekee, mtu ambaye anapiga engo zote. Bana, kama hujaweza kujua ni nani huyu hapa bana, ndo ambaye aweza kwenda ku create ama kwenda kuliachia goma la Kaleso ambalo limeweza kwenda kutrendi sana na umeweza kwenda kupokea kwa ukubwa zaidi sana bana katika watu hapa Nyarugusu kwetu, na ukweli kabisa kuhusiana na wimbo wa Kaleso na pia sababu za wimbo ule basi kwenda kujua kupitia Wahifadhi Dragon mwenye wimbo wake, au sio bana? Kama hujaweza kusubscribe channel ya Bmamba TV, fanya kusubscribe ili kuweza kupata video zetu kwa haraka zaidi sana, update zetu, au sio bana? Huyu hapa bana, bro, mambo vipi?
Ah, poa bro.
Kwema kabisa, sio?
Ah, tunamshukuru God. Yeah.
Okay, asubuhi leo uko umemkaje hivi?
Ah, si unajua malaria mwanangu ya bado ya leo tunatumia dawa ila God ana bless yetu.
Yanazingua sio? Okay. Kabisa.
Yeah.
Okay, naona asubuhi leo uko umeshine sana, ni unamtoka wapi mzee wangu?
Ya, unajua nini mwanangu?
Okay.
Ya maisha ambayo tumeshajichukulia ya ni ya kistar, so ni lazima unapopita hata mtaani hata mtu haja kujua vizuri akujue, anapokuona tu aya ya anajua kwamba star.
Yeah. Akujue kabisa. Kitu kama hicho sio? Okay bana, Wahifadhi Dragon bana, kuna watu ambao wanakufahamu kama Mr.
Ya.
Kaleso na bana, wapatie kwanza jina lako la official na jina lako ambalo unatumia katika kazi kabisa, yani uhakika.
Ya, mimi niseme ya kwamba jina langu kabisa naitwa Obedi.
Okay. Obedia.
Ya, hilo ni jina nilipozaliwa nikapewa jina kama na hilo, lakini sasa watu wengi hawalijui jina hili. Kuachana na family muda wa miaka ya kutosha, so nilianza kujipanga majina mengine.
Okay. Kabisa.
So hilo jina la Obedi kabisa wengi hawalijui. Ya, hata kwenye fomu alikuwagi hilo.
Alikuwa agesi. Kwa sio kwamba tuje hapo kwanza kwenye wifi bana, tukisema kwanza wifi, unajua ni kitu ambacho kinahusu mtandao ya, na tukija kuuliza kwamba wifi kidogo yule jina litoka toka wapi ama likujaje kujaje hivi.
Alikuwagi kabisa. Ya. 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 Ya, mimi niseme ya kwamba hilo jina nilipokaa nikatulia nikatafakari, kwenye music naweza nikawa na jina gani?
Okay. Kabisa.
Nikaona kwamba niwe na jina la Wi-Fi kwa sababu Wi-Fi ni mtandao ambao usiokuwa na usumbufu kabisa.
Kabisa.
Yaani unaperuzi mpaka basi.
Ndio.
So mimi kwenye kuimba, so mimi naimba ngoma zote.
Okay. Kabisa.
Napiga hip hop, R&B na gospel pia.
Okay. Au sio?
Yeah. So nikupigia vocal ya gospel, yaani yule aliye kiroho atasema Bwana Yesu asifiwe.
Okay. Asifiwe. Na naokoka kabisa.
Na anaokoka.
Umetisha
Yeah. So nikipiga pia verse ya muziki wa kawaida, sawa?
kabisa.
Yeah, watu wanabarikiwa. So mimi napiga ngoma aina zote zile.
Au sio?
Yeah.
Okay, bana, tuje hapo hapo kwenye pointi ya Mr. Kaleso na bana, tukisema kwamba ni goma ambalo kwanza ulikwenda kuliachia mwaka gani hivi na muda gani kwa sasa hivi tukueleze?
Yeah. Ya, mimi niseme ya kwamba ya Kaleso kwa sasa nafikiri inakaribia miezi 8.
Okay.
Haijafikisha mwaka kabisa.
Kabisa.
Ya, imekuwa na kamda ka miezi 8 kwa sasa.
Okay, kabisa.
Ya.
Ni goma ambalo unajua ni la kitofauti zaidi sana na ni kama vile surprise kwa watu hapa kwetu kambini Nyarugusu, na unajua wengi hawakutegemea kama ngoma kama inaweza ikaja kwenye industry hapa kwetu. Maana unajua mtu akisema kwamba Kaleso nafikiri labda ni tusi, labda nafikiri nini, anakuwa anaogopa hata kulinena, lakini bana Mr.
Ya.
Wahifadhi Dragon ameweza kwenda kutupigia goma hilo, aliweza kwenda kutrend sana, usio bana.
Ya.
Bana, tuambie kwanza kuhusiana na idea yenyewe ya wimbo wa Kaleso, kujaje kujaje ama ilianzaje anzaje hivi?
Ya, mimi niseme ya kwamba unajua sometimes kitu kizuri au kitu ambacho kitakachopendwa sometimes so mpaka mtu afanye zoezi, sawa, fanye miezi unafanya zoezi.
Ndiyo kabisa. Okay.
Kwa sababu mimi nilikuwepo na ngoma ambayo nilikuwa naenda kurekodi, ilikuwa idea ya mapenzi.
Okay kabisa. Yeah.
So baada ya kufika studio nikakuta pale studio kuna kundi kubwa ya kwaya wanarekodi.
Kabisa.
So Producer mimi ameshanipangilia mpango kazi wa kurekodi, so nitafanyaje nikirejea Maomboi nitakuwa kama nimechelewa.
Okay.
So nikaona kwamba nitulie pale studio.
Kabisa.
So nilipotulia pale studio usingizi ukanijia.
Sio.
Nikapiga zangu usingizi mwingi sana ya kalala. Wajamaa wale wakamaliza kurekodi nyimbo zao za kwaya.
Kabisa.
So mimi nikaamka. Baada ya kuamka na uchovu sana, nikaona kama kitu kinakuja akilini, Kaleso.
Okay. Kabisa. Kona kaji na jina hivi kabisa.
Tena nikawa tena naijirudia Kaleso.
Okay.
Nikapiga hivi. Hii Kaleso.
Mwendo wa makofi yale.
Hii Kaleso. Nikaona hapo panaweza kuwa kitu. Acha kwanza tuende na kitu kama hiki bro.
Kweli. Kabisa.
Nikamwambia brother, hebu jaribu kutengeneza beat.
Okay.
Hii Kaleso. Abibio. Jamaa akapiga kile kibiti cha ajabu ajabu.
Okay. Okay.
So baada ya kurekodi, karekodi ngoma nzima ya Kaleso.
Kabisa.
Ya kama kulipita siku 3 au 4 hivi, jamaa
Okay. Ndio.
akaibiwa project zake zote, makompyuta nini na kadhalika,
Oh, ina maana hata zile project za wimbo wenyewe ziliweza kutoka.
zote kabisa, yani zote.
Okay kabisa.
Ya bahati nzuri nilirudiaga Maomboi na Rafu.
Kabisa.
So hii watu wanaosikiliza ni Rafu, lakini mapokezi ni mazuri sana kabisa.
Ni rafu ya. Au si?
Yeah.
Hivi tukisema kwanza kwa mtu ambaye aliweza kucreate hilo beat ama kwa ambaye aliweza kwenda ama ambapo ulikwenda kuingiza sauti yako alikuwa ni producer nani yule?
Alex Sound.
Alex Sound au sio?
Yeah.
Okay, tukisema kwamba idea yenyewe ya wimbo ambao ulikuwa unaenda nao ulikuwa ni mapenzi ya kuachwa ama ulikuwa unahitaji kuingia kwenye mapenzi?
Ya ile ngoma ya haijahusisha sana mapenzi ya kuachwa, sawa?
Okay. Okay.
Na haijahusisha sana mapenzi, lakini ni idea kama ya kushauria watu. Sawa ndugu yangu, kwa sababu yani si unajua ile Kaleso, yani ni kama cover.
Okay. Kabisa.
Yani ndani ya Kaleso mna kitu, lakini nikaona kile kitu kilichokuwa ndani ya Kaleso kukitamka so fair.
Ndiyo. Kabisa. Yeah.
Nikaona afadhali tu nitumie Kaleso pahali pa kile kitu.
Inaeleweka.
Aya, sasa unajua watu wakipenda sana Kaleso, yani unaweza ukaacha familia yako, unatenga mke na watoto unawaacha kabisa.
Okay. Kabisa. Ni kweli ya.
Ya, bo kuna wakati mwingine unatengana na mandugu, rafiki, sawa?
Kabisa.
Pesa zinaisha, hata maradhi pia.
Ndio hivyo. Kweli.
So ni kama ngoma ya kushauria watu kiaina fulani hivi.
Kabisa.
Ya, ndio.
Au sio? Kwa zina maana kwanza tukisema kwamba ilikuwa ni rafu ya, na unafikiri rafu yenyewe imekwenda kupokelewaje hivi ama mapokezi yake wewe umejisikiaje kwanza kulivyopokelewa yenyewe audio?
Ya. Ya, mimi nilimshukuru God kwa sababu nilijikuta ngoma inapokelewa kiaina fulani.
Kweli kabisa.
Na nikamshukuru Mungu, kumbe ngoma hii mwenyewe nilikuwa nafikiri labda watu watakuwa wanasikia, haiwezi kaenda ya.
Haiwezi kaenda nini wanasikia hivi.
Mbona imepokelewa. So na ile ngoma nimeshukuru God imezidi kunipush kiaina.
Kabisa. Kabisa.
Ya, inanifanya hata natembea kempo, ninatembea na kilo fulani hivi.
Na uzito kabisa sio.
Yeah.
Okay, tukija kuangalia kwa upande wa audio, audio ni ngoma ambayo inaweza kwenda kutembea sana la Kaleso na hata nini ukipita boda boda wengi wanaigonga, wapi wanagonga.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ya, tukija kuangalia kwa upande wa video, unafikiriaje kuachilia mashabiki zako video ya wimbo?
Ya, mimi nina mpango kazi kabisa wa kuachia video, kwa sababu unajua kwenye maisha usitegemee akili zako mwenyewe.
Okay.
Lazima pia unaweza ukasikilize mashabiki wanasema nini.
Okay kabisa. Kabisa.
So nilikuwa na mpango kazi kabla ya video ya Kaleso niachie ngoma nyingine ambayo inaitwa Leishe.
Okay.
Lakini sasa watu wengine wakanishauri, hapana bro, kitu kizuri toa kwanza video ya Kaleso ndio uachie audio ya Leishe.
Tuachie nyingine. Okay kabisa.
Nikaona ni wazo mzuri. So mimi najikongoja mimi kama mimi, unajua bado sijawa na supporter.
Okay.
Sijawa na support kabisa, kwa najikongoja mimi kama mimi ili kuangalia jinsi gani nitafikia wapi.
Kabisa. Utajipushi.
Ya, kwa watu wengine wanikute niko sehemu fulani wanisogeze.
Kabisa.
Ya, ndo bado najipambanishia hapa nini ili niangalie jinsi gani ya kushuti video ya Kaleso. Tena nitashuti kambe mzima.
Kama mzio sio.
Mzima kabisa.
Bana, Mr. Wifa the Dragon, Mr. Kaleso nakwambia bana, Goma lake video ataishuti kambi nzima bana, wewe ogopi bana, jiandae kupokea video kama hiyo bana.
Ya. Ya, ya, ya.
Anakuambia kwamba anaandaa kitu kingine ambacho kinaitwa Lishe ambayo ni audio, sio bana.
Lishe.
Hivi tukija kuangalia kwa upande wa goma lile bana, comment zilikuwa nyingi sana na watu wakasema kwamba bana goma hilo umeweza kumshirikisha sijui Pasli, kwa sababu bana tukiangalia kwa kipindi goma linaanza hivi tuliweza kusikia kama jingo ya jogoo, ya sijui kama jogoo hivi, sauti ya jogoo ya, na watu wengi waliposikia vile wakasema bana goma hili amempigisha collab nani la Pasli.
Ya. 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 Sauti ya jogoo. Ya.
Hivyo kiupande wako unaweza kutuambiaje kuhusiana kwanza na goma lenyewe na Pasli, unahusiana vipi hapo?
Ya, mimi niseme kwamba watu walifikiria tofauti na siwezi nikawalaumu sana kwa sababu ni kazi bado ilikuwa haijakuwepo na video.
Okay. Kabisa.
Ya, ila ile kazi mimi sijashirikisha mtu yeyote. Ni kazi ambayo nimefanya peke yangu. Na watu walimzania Pasli kwa sababu kutaja sauti ya jogoo.
Okay.
Maana yeye ni mtu ambaye huwaga anazoea kutapa sana sauti ya jogoo.
Ya, kitu kama hicho.
Lakini ninachotaka kuambia watu pia na mashabiki zangu na mashabiki wa Pasli ni kwamba jogoo sio moja.
Okay. Okay. Kabisa.
Jogoo ikiwika, usifikiri utasikia huku imewika na huku imewika na kule imewika.
Okay.
Usidhani hapa Makempo utasikia hata jogoo ya Kasulu.
Kabisa.
Ya, kwa ninachotaka kumaanisha jogoo ni nyingi.
Kabisa.
Na panapokuwa tembo pana tembo, panapokuwa simba pana simba, panapokuwa jogoo pana jogoo, panapokuwa mwanaume pana mwanaume.
Pana Simba ya. Pana jogoo pia. Okay.
Au sio mtumbadi?
Ndio hivyo mzee wangu.
Ya, so ni ngoma yangu.
Asia.
Ya, kwa lugha nyingine ukiniita sauti ya jogoo hujakosea.
Itakuja kosea.
Ya.
Na Pasli ni jogoo la Kongo au ni jogoo la TZ hapa Kenya, sio kitu kama hicho.
Ya, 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 ya.
Okay. Bana, tukija kuangalia kwanza kwa upande wa collaboration vipi, nasikia kwamba remixes zinaombwa sana. Ya, tukiangalia katika comment watu wana comment kwamba bana anahitaji remix ya goma lako la Kaleso bana, hivi kitu ipoje kwanza kuhusiana na remix yake?
Ya, mimi naweza nikasema ya kwamba kweli watu wengi wananiomba collaboration sana.
Okay.
Ila mimi bado sijahitaji kutoa collaboration kwa sababu nahitaji kwanza mimi nitoe video.
Kabisa.
Ninaposhoot video ya Kaleso, ya wale ambao watakaohitaji basi tutafanya nao kazi.
Au si
Ngoma yangu ya Kaleso bado inatamba mpaka sasa.
mpaka sasa hivi.
Ya, ila niseme ya kwamba mimi nitafunga mwaka na Kaleso na nitafungua mwaka na Leshe.
Okay. Vitu kama hivyo.
Ya, hapo ndo naweza nikaambie mashabiki zangu kabisa.
Kama hivyo ya.
Ya.
Okay bana, mwisho kwa B Mamba TV pia kwa ujumla na mashabiki zako ambao watakupokea wimbo wako kwa ukubwa zaidi sana, wape hongera basi.
Ya, mimi niseme ya kwamba kwa B Mamba TV ni washukuru sana na niseme Mwenyezi Mungu awabariki na kwa jitihada ambazo wanaendelea kuzifanya, ya Mungu aendelee kuwakuza sana ili wafikie mbali pia.
Okay.
Na tuko pamoja na tutazidi kushirikiana tukiwa wote kwa pamoja. Na neno ambalo naweza nikamwambia mashabiki zangu ni kwamba unajua watu wengi wanashindoga kujua kitu kimoja.
Okay.
Ya, maana watu wanafikiria kwamba mtu unapoingia kwenye mziki ndo haumjui Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Lakini Mungu ni wetu sote.
Ndio hivyo.
Na kwa hiyo lazima niwaage na verse moja ya ngoma ya kigospel dakika sekunde 0 tu hivi.
Okay. Asia bana, uende kuachie na.
Ya nakamwaka mingi ngayo na maloba bazolobakai ngayo oh, nazamona ya Nzambe, Mungu ni wetu sote Baba, anatujali every day. Sawa, nilitaka tu niwaambie watu ya kwamba Mungu ni wetu sote, sio kulaumiana, hapana.
Okay. Kabisa.
Mungu ndiye anayegawa, anampatia huyu hivi na huyu hivi. Na ni lazima kurizika na kona uliopo wewe.
Yes.
Ya.
Asia bana.
Unyama.
Yeah.
Okay.
Okay, bana, leo tulikuwa na Waifazi Dragon bana, huyo hapo ndiye ameweza kwenda create goma la kale. So unaweza kwenda kusikia challenge nyingi sana hapo bana, mpaka na gospel anaweza, au sio bana? Cha muhimu ni kwamba bana, kama hujaweza kusubscribe channel yetu ya Bimamba TV, fanya kusubscribe ili kwanza kupata update zetu kwa ukubwa zaidi sana, kwa uharaka zaidi sana. Nyuma kama tupo na Mchina Mweusi Mr Mavumba na mtangazaji wako Kevo TZ Mr Content on this one. Bado kutana for the next time. Ciao.
Leo hii kwenye stori za kitaa.